Kuna bwana mmoja siku moja hapa alikuja oa, nikapata mazingatio makubwa, baba mtu mzima. Sasa kuna zile hati waandika, na kuna sehemu nyingine huwa wanaandika idadi ya wake ambao ushaoa. Siku nikamsogelea nikamwambia, haya, huyu mke wangapi katika ndoa ambayo ushaoa? Tutaongea, tutaongea. Hata kuongea mbele ya wakweze, tutaongea, tutaongea. Nikamwambia sio tutaongea, zungumza niandike. Ah, sio tutaongea baadaye, ozesha kwanza, tutaongea. Nikamwambia haya, naozesha. Baada ya kumaliza nikamwambia asema wangapi? She mtihani. Wangapi umeoa? Watano. Kaoa, kaacha. Kaoa, watafutani. Ndugu zangu katika dini, yale maana ya kuambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa ni kujikaza, na wewe nakwambia jikaze. Sawa sawa, ndoa ni ibada, jikaze. Mwisho wa siku utasema mimi siowi tena. Kwa sababu gani? Kila uoaye kama kavuta bangi. Mwisho wa siku utasema siowi tena. Hapana, wewe ni mwalimu. Kuwa humble, be humble, jishushe, ana nyenyekea. Kwani wewe kama wakosa ukaambia mkeo samahani, nimekosea, kuna kipande cha nyama kitapungua?